Siri ya mavazi ya kiroho na kujua nguvu iliyojificha ndani yake. Siri ya mavazi ya kiroho na kujua nguvu iliyojificha ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 22:21 inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujilia. Siri iliyojificha kwenye mavazi. Andiko linalotuongoza linatoka kwenye Zaburi ya 109 mstari wa 18. Inasema, yeye alijivika laana kama vazi lake, akaingia ndani yake kama maji. Alijivika laana kama vazi lake, ikaingia ndani yake kama maji na kama mafuta katika mifupa yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi hawajui kwamba vazi linaweza kubeba roho, tabia, mizigo ya mtu aliyekuwa ameivaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika ulimwengu wa roho, nguo sio kitambaa peke yake. Nguo sio kitambaa peke yake kama kinavyoonekana, bali ni ishara ya mawasiliano ya roho. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwa nabii Elisha. Alipopaa vazi lake, Eliya, roho ile ile ya unabii ikamshukia. Andiko hili tunalipata ama ujumbe huu tunaupata kwenye Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 13 na ule wa 15. Ukiona utaona jinsi ambavyo tukio hilo liliweza kufanyika. Lakini vivyo hivyo vazi lililobarikiwa ama lililobeba baraka linaweza kubeba baraka na likaleta baraka juu ya mtu pia anayelipokea. Na vazi lililolaaniwa au lililobeba laana na madhara linaweza kubeba mzigo ama laana na mabaya, magonjwa na matatizo ya mtu kiroho juu ya mtu anayelipokea. Bwana Yesu asifiwe. Kama laana, uharibifu, magonjwa, nuksi na hata mikosi, uchawi na hata majini, mapepo na kadhalika vinaweza kuja juu ya mtu ama kumvaa mtu aliyepokea vazi alilopewa kutoka kwa mhusika. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 27 mstari wa 15 inatupa kisa cha Rebeka mama yake Esau na Yakobo, namna alivyoweza kuchukua mavazi ya Esau akamvika Yakobo. Ile baraka aliyokuwa anatakiwa kuipewa Esau ikajikuta imeenda kwa Yakobo, lakini ilianza kwa kupitia mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kwamba kama Esau angelijua kwamba mavazi yake yanaweza kutumika kuharibu ama kuiba, kubeba, kumhamishia mwingine baraka zake, basi nafikiri angebeba mavazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ndivyo tunavyotakiwa kujifunza kwenye maisha. Sio kila kitu tunachopewa ni cha kupokea bila maombi. Kila zawadi unayopokea usipokee bila maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Esau hakujua kama hili jambo lingemgharimu. Hakujua kama jambo tu la vazi dogo lingeweza kumgharimu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hata wewe hukujua. Inawezekana hata wewe hukujua. Lakini kuna vitu umepokea, kuna mavazi umepokea, kuna vazi la rafiki, la jirani, la ndugu ambalo umepokea ukalivaa na sasa limekugharimu. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikiwe na tukutane sehemu inayofuata. Mungu awe pamoja nawe. Amen.